Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Utumishi na Utawala Bora Suleiman Jafo amefanya ziara ya kushtukiza katika halmashauri ya wilaya ya Bahi na kukutana na changamoto mbalimbali zinazokabili wilaya hiyo. Changamoto hizo ni pamoja na kutokuwepo kwa mashine ya x-ray na ultrasound katika kituo cha zahanati ya wilaya hiyo na mfumo mbovu wa ukusanyaji mapato, jambo linalosababisha mapato mengi kupotea. Mwanahabari wetu Gloria Maganza ana undani wa taarifa hii.
Ni naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI utumishi na utawala bora Suleiman Jafo wakati wa ziara yake ya kwanza katika halmashauri ya wilaya Bahi, ambapo hapa anabaini tatizo la uchelewaji wa watumishi katika ofisi ya mkurugenzi wa wilaya hiyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 38. Wengine hawajafika. Reporting time ya kazi ni saa ngapi? Saa 1:30. Saa 1:30. Hao wengine wanafika saa ngapi?
Kwa kawaida ikifika saa 2 kasorobo.
Wanakaa wapi?
Wengine bado wanaishi na.
Wengine bado wanaishi.
Sambamba na hilo, wilaya ya Bahi imeonekana kutumia mfumo mbovu wa ukusanyaji wa mapato katika idara mbalimbali licha ya serikali kutoa agizo tangu mwezi wa 7 kuwa halmashauri zote nchini zitumie mfumo wa kisasa wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato.
Sijapendezwa katika hilo. Na hapa mimi nasema hilo ni swala zima la uzembe. Na inawezekana mfumo umechelewesha ni kwa sababu huko kuna mianya ya watu wanajipatia manufaa. Mpaka tunapozungumza, itapofika tarehe 10 mwezi wa kwanza nitakuja tena, nitataka nipate taarifa hapa.
Naibu Waziri Jafo pia anafika katika kituo cha afya cha wilaya ya Bahi na kukuta huduma ya ultrasound haipo, hali inayowalazimu wakina mama kufuata huduma hiyo katika hospitali ya mkoa wa Dodoma.
Naomba nipeleke x-ray room. Hakuna x-ray room. Mtu akivunjika kifanye au mama mjamzito tu ultrasound yani mnafanyaje?
Wanakuwa
Ina maana mjamzito akija hapa ultrasound mpaka aende Dodoma mjini. Daddy, unalionaje hilo?
Naam. Sio swala jema.
Imagine kipato cha mtu wa kawaida wa Bahi ametoka kijiji amekuja hapa makao makuu ya wilaya akitegemea kwamba hapa ndo atapata ultrasound aonekane mtoto wake amekaa vipi. Lakini anatoka hapa naambiwa kwamba utoe nauli tena mpaka uende wapi? Uende mjini. Hivi liko sawa sawa hivi?
Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakipangwa katika bajeti za CDG kusema ule ukweli. Lakini kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, kwa bahati mbaya labda tumekuwa sana tuko ndani ya box. Tukitegemea zaidi fedha za serikali. Lakini kwa ushauri wako na jinsi ambavyo tumeona unavyotuhamasisha hapa, tutatoka ndani ya box.
Fikirieni nje ya ukuta bwana, sawa eh?
Sawa.
Fikirieni nje ya ukuta, angalieni hii ni wilaya inayojitegemea.